Kuna somo moja ambalo niliweza kushare kwenye akaunti yangu ya Instagram kwa wale ambao wameweza kupata nafasi ya kuweza kulifuatilia somo lile, na imani kwa kitu ambacho umeweza kujifunza. Na moja kati ya kitu ambacho niliweza kufundisha ni njia 5 za kutumia wateja uliokuwa nao kupata wateja wengine. Naomba uweze kuacha comment yako, ulijifunza nini katika somo hili ambalo niliweza kushare na wewe hizo njia 5 za kuweza kutumia wateja ambao tayari unao kukuletea wateja wengine. Sasa mimi naomba niweze kushirikisha njia hizo 5 ambazo niliweza kushauri kwa mfanyabiashara yote yule kuweza kuzitumia katika biashara yake, kuweza kumake sure kwamba ana utilize wateja ambao tayari anao kuleta wateja wengine katika biashara ambayo anaifanya. Sasa njia ya kwanza kabisa ambayo niliweza kutoa suggestion ni kwamba kutengeneza utaratibu wa kumjali mteja. Nikwambie kitu kimoja ambacho kinaweza kusaidia kama mfanyabiashara kwamba hakuna mteja yeyote yule ambaye ataweza kumshirikisha rafiki yake kuhusiana na biashara yako endapo hajaona ni kwa namna gani kwanza unamjali katika biashara yako. Kwa kitu cha kwanza kabisa, tengeneza mazingira ambayo mteja aweze kuperceive biashara yako kama ni sehemu ambayo ni anajaliwa na kuweza kusikilizwa kwa kile ambacho anakihitaji. Unaona, hakuna mtu ambaye anapenda kuweza kushare kwa mwingine au kwa rafiki yake kitu kibaya ambacho anakipata katika biashara yako. Na kumjali mtu au kumkia mtu katika biashara yako ni njia nyingine ambayo utamfanya mteja wako aweze kuona biashara yako kama biashara yake, na atapenda kuweza kumshirikisha rafiki yake aweze kuungana na yeye kwenye biashara yako ambayo unaonesha kumjali katika kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo ni njia ya kwanza ambayo unaweza kuitumia. Mjali mteja wako, mpigie simu mteja wako baada ya kuweza kupata huduma yako au bidhaa yako. Angalia, pata mrejesho, mwambie labda anaonaje bidhaa yako au bidhaa yako ambayo umeweza kumpatia imeanza kumletea matokeo gani, au kuna challenge gani ambayo anaiface kwenye kutumia bidhaa, au kuna challenge gani ambayo anaiface baada ya kuweza kumpatia huduma yako. Mjali mteja wako. Isionekane tu kwamba wewe ni mfanyabiashara tu, lakini hakuna kitu cha ziada ambacho unakionyesha kwa mteja wako kuweza kuonyesha kwamba I care about you apart from buying my product or buying my service. Njia ya pili nimesema kwamba hakikisha unakuwa na kitu cha ziada katika huduma au bidhaa yako. Na hiki ni kitu ambacho wafanyabiashara wengi sana tunakimiss katika bidhaa au huduma ambazo tunaziuza. Na nikwambie kitu kingine tu, na kuweza kuwa na kitu cha ziada ni kwa lugha nyingine nyepesi ambayo naweza nikaitumia na ukanielewa, ni kuweza kumsurprise mteja wako beyond expectation ambayo alikuwa nayo ya kununua bidhaa au huduma uliokuwa nayo. Ukiangalia sisi kama Akili ya Ushindi katika package ambazo tunaziprovide katika huduma ambazo tunazitoa, huwa tunakuwa na vitu vingine ambavyo ni vya ziada mteja hakutegemea. Mfano, kumfundisha mtu namna ya kuweza kufanya labda design ya matangazo ya picha au video. Unaona? Hivyo ni vitu vya ziada ambavyo unavipata katika package. Na kwa wale ambao waweza kupata nafasi ya kuweza kupata mafunzo ya digital marketing, na imani hiko ni kitu ambacho sijakimention kwamba utakipata kwenye digital marketing, lakini kitu cha ziada ambacho na kuongezea kujifunza. Kitu kingine, mfano kwenye digital marketing sisi labda unakuta hatujaelekeza kwamba utapata bonus ya kufundishwa namna ya kuweza kutumia WhatsApp kibiashara au Telegram kibiashara. Lakini kwenye package ya digital marketing kuna kitu cha ziada ambacho mojawapo ni kuweza kufundishwa namna ya kuweza kutumia Telegram na WhatsApp kibiashara, lakini sijakwambia kwenye digital marketing package kwamba utapata hiyo huduma. Kwa hiyo make sure unakuwa na kitu cha ziada ambacho kinakuwa ni surprise kwa mteja wako, na kuweza cha ziada ni kwamba kinasaidia kuweza kuongeza ile perceived value ya bidhaa au huduma ambayo unaiuza. Na kupitia hiki utamfanya mteja aweze kupata sababu zote za kuweza kumshirikisha rafiki au ndugu yake kuhusiana na bidhaa au huduma ambayo unamuuzia. Hakuna mtu ambaye anapenda kuweza kushare vitu vibaya na mtu mwingine. Siku zote huwa tunapenda kwamba mtu anapokupa kitu kizuri au unapohudumiwa vizuri katika biashara nyingine, unataka kuweza kushare na watu wengine, kwa sababu kuna ile sense of pride ya kuweza kumwelekeza mtu mwingine kupata huduma sehemu ambayo inawezekana wewe uliweza kuhudumiwa vizuri. Kwa unapata kwamba yule mtu atakapoenda kupata ile huduma nzuri au atakapoenda kupata kitu cha ziada katika huduma au bidhaa fulani, sifa sawa zitaenda kwenye ile biashara, lakini sifa zingine zitakuja kwako. Kwa hiyo siku zote mteja huwa anatafuta ile sifa ya kwamba na yeye pia anapenda vitu vizuri au yeye pia anatumia vitu vizuri. Kwa hiyo anaposhare na rafiki yake kwamba amepata kitu fulani cha ziada katika biashara yako au umemjali katika biashara yako, yule mteja, yule rafiki yake atakapokuja kwako na kupata ile huduma, au kupata ile bidhaa na akapata kile ambacho inawezekana yule mteja mara kwanza alikipata, ndio maana akamshirikisha mwenzake. Ina maana tayari huyu mtu anapata pride fulani. Kuna pride, sense of pride ambayo huwa tunaitafuta kwenye kushare na marafiki zetu juu ya huduma fulani nzuri au bidhaa fulani nzuri ambayo tumepata katika biashara ya watu wengine. Kwa hii ni njia ya pili. Njia ya tatu, hakikisha huduma au bidhaa yako inamridhisha mteja wako. Tunasema kwamba mfano kuna kitu ambacho kwa sababu network marketing biashara ambayo nimekuwa nikifanya kwa muda mrefu na wanafunzi wengi sana ambao nawasaidia katika huu upande, huwa vile vile tunasema kwamba hawezi ukapata referral au usiombe referral kwa prospect au tunasema kwa mteja ambaye hajaridhika na huduma au bidhaa. Kwa sababu hiyo referral mara nyingi ambazo utazipata kwa mtu ambaye hajaridhika na huduma au bidhaa yako, mara nyingi zinakuwa sio strong na sio potential. Lakini kwa mtu ambaye tayari ameshaonesha sense of satisfaction kwa huduma au bidhaa ambayo ameweza kuiconsume kwako, unapomwomba referral ni rahisi sana kuweza kupatia referral ambazo ni potential. Lakini vile vile ukimwambia kuweza kuwashirikisha marafiki zake, ni rahisi kwenda kuwashawishi kwa ukubwa wale marafiki zake na kuja kuchukua huduma au bidhaa ambayo unaiuza. Kwa make sure katika utoaji wako wa huduma au bidhaa ambazo unaziuza, jitahidi kuweza ku make sure kwamba huduma yako inafikisha katika level ya satisfaction ambayo mteja wako anahitaji. Au kama ni bidhaa yako, basi hakikisha kwamba inaenda kusatisfy ile need ambayo yule mteja wako anahitaji ku be satisfied. Na ukisha unapokuja kwa sababu kwenye referral unaiomba, ukishampatia huduma usikae muda mrefu sana alafu unajua unamuuliza kwamba huduma labda bidhaa ambayo ulichukua imekusaidiaje au labda huduma ikoje. Kaa kwa muda mfupi, siku 3 siku 4, muulize mtu, tafuta mrejesho. Ule mrejesho ambao utakuwa unaupata, unaona kabisa kwamba ameridhika na huduma, pale pale itumie nafasi kuweza kuomba referral au kuweza ku be connected na marafiki zake ambao wako nyuma yake. Na hii ni rahisi sana. Au ukimwambia tu kwamba bwana, naomba labda uongee na marafiki zako alafu uweze kuniunganisha nao, ni simple sana. Unapoongea nao kuna level fulani ya ushawishi ambayo huyu mteja wako ataitumia kwa marafiki zake kuweza ku make sure kwamba waje kufanya purchasing ya bidhaa huduma yako. Na hiki kitu nimekuwa naweza nikasema mimi ni mmoja kati ya watu ambaye naweza nikasema ni shuhuda katika hili. Na ndio kitu ambacho huwa tunakifanya kwa mara nyingi katika hata hizi digital masterclass. Ukiangalia 95% ya wanafunzi wengi ambao tunapata katika haya madarasa yetu, wengi wao wanatokana na wateja wetu wa mwanzoni kuweza kuridhika na huduma ambayo tumeweza kuwapatia. Mtu anakuonyesha na watu watatu, watu watano, watu sita wanaingia kwenye masterclass kwa sababu yeye ameweza kuridhika na huduma ambayo umeweza kumpatia. Kuhakikisha huduma au bidhaa yako inamridhisha mteja wako. Namba 4, fanya kutoa ofa kwa marafiki zake endapo tayari unaona ameridhika. Kuna watu wengine ambao wanaweza kuwa ni wagumu kuweza kuwaleta marafiki zao kwenye biashara yako hata kama ameridhika na huduma yako. Sasa njia nyingine unaweza ukamwambia kwa huyu mteja wako kwamba kwa kuwa umeweza kuridhika na huduma ambayo nimeweza kupatia na imenifurahisha au imenipendeza zaidi, sasa mimi ningeomba niweze kupatia ofa, naomba uweze kutafutia marafiki zako wanne ambao na wao ungependa waweze kunufaika na huduma ambayo wewe mwenyewe tayari umeshanufaika nayo. Alafu marafiki zako mimi nitapenda kwa kuwa ni wewe, mimi nitatoa ofa kwa marafiki zako ya kiwango hiki. Na ofa ziko katika aina tatu. Inawezekana ikawa ni bonus ya product wakija marafiki zako kuweza kununua. Inawezekana ikawa ni reduction of price katika discount. Hii ni njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia kwenye kutengeneza ofa kwa huyu mtu ambaye unaona ameridhika na huduma au bidhaa uliokuwa nayo. Kwa hii nishakwambia toka kipindi cha nyuma kwamba watu ambao huwa wanashirikisha marafiki zao, licha kwamba wao hawatanufaika na chochote kwa wale marafiki zao kuja kununua kwako, lakini kuna kitu ambacho huwa tunakisearch, tunasema ni ile sense of prideness. Yaani tunatafuta kuna kitu fulani, kuna pride fulani, ufahari fulani ambao tunautafuta kwa rafiki yetu kuweza kunufaika na kitu ambacho sisi tayari tumeshaweza kunufaika nacho. Kwa hiyo ukimwambia kwamba anatoa labda ofa kwa marafiki zako wawili, kwamba wakija leo nitawapa discount au wakija nitawapa bonus kitu fulani, of course lazima atawashirikisha. Hakuna mtu ambaye apendi kumshirikisha mwenzake kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo ukifanya hivyo pia itakusaidia huyu mtu kuweza kualika na marafiki zake au kupata watu ambao wako nyuma yake, inawezekana wewe hauwafahamu. Hizi ni njia nne. Njia tano unadhani itakuwa ni nini? Kwa hiyo hebu weka comment yako kwamba point ya tano na wewe unadhani ni ipi ambayo inaweza ikafaa kwa mtu kuweza kuifanyia kazi kwenye biashara yake ili aweze kufaidika na huyu mteja wake kuweza kualika marafiki zake au watu wengine ambao wako nyuma yake. Weka comment yako tuweze kujifunza pia kutoka kwako kwa hiki ambacho nimeweza kushare na wewe. Kwa Wale ambao ni wafanyabiashara na wanapenda kuweza kujiunga na madarasa yetu ya private masterclass, sio madarasa kuweza kuwa kwenye group, ni madarasa ambayo yanakuwa ni private, unasaidia wewe na biashara yako. Of course kuna madarasa ambayo yana base kwenye digital marketing, kuweza kuelekezwa in and out matumizi ya mitandao ya kijamii kibiashara. Tuna masomo ambayo yana base kwenye mambo ya sales and marketing bila kutumia mitandao ya kijamii, nje ya mitandao ya kijamii. Tuna mafunzo ya copywriting skills, uandishi wa matangazo ya kuweza kuuza huduma au bidhaa zako. Haya ni mafunzo yote ambayo tuna provide. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji haya mafunzo, usiache kuweza kutafuta inbox na mimi nitakuelekeza nini cha kuweza kufanya au namna ya kuweza kuanza mafunzo haya rasmi. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel. Tuendelee kujifunza, share na wenzako masomo haya ambayo pia unapata, au walike wenzako pia kwenye hili jukwaa. Tuendelee kukuza familia na tujifunze ili kuweza kujikwamua kiuchumi kwa hivi ambavyo tunavifanya. Mungu akubariki sana.